Natazama mbele yako tuko na Sweet Heart of Tanzania, namzungumzia Wema Sepetu.
Wema Sepetu.
Nzima.
Pesa.
Si tulikuwa tunatakiwa kufika pale jamani, tunasubiriana. Asante. Asante.
Mavazi tunaona ni mazuri sana, yamegharimu kama shilingi ngapi?
Hela nyingi. Hela nyingi. Si unajua ukipendeza lazima upate nini. Baby, please don't leave us.
Sasa hii ni siku kubwa sana kwa Billnass pamoja na Nandy, unawaambiaje?
Yes, nawatakia kila la heri. Nawapenda sana. Tumewaona wakikua wakiwa wanapitia karibia hali zote kwenye maisha yao ya mapenzi, and now that they are getting married ni kitu cha heri, kwa hiyo I wish them all the best. Yeah, hivyo.
Tegemee labda ndoa.
Sasa mkiniwekea hivyo mic nakuwa siwezi, kwa sababu inafika point mtanitoa hata ile lipstick.
Okay, sawa. Tegemee jambo kubwa kama hili kwa Wema Sepetu pia.
Kwangu mimi. Inshallah sijui. Mami, mambo na wai.
Yes, mtazamaji wa King Power TV, tuko na Wema Sepetu kama ulivyosikia papo. Tumejaribu pia kuzungumza naye, tukapiga naye story mbili tatu, na zoezi ambalo linaendelea sasa hivi anapata kuponi yake ya kuingia ukumbini, si ndio? Yes. Bwana, mastaa kibao wamefika katika eneo hili na nimekufahamisha kwamba huyu ni Wema Sepetu ambaye unamtazama sasa hivi. Umemtazama kupitia King Power TV, familia ya kifalme, na cha msingi sasa hivi usisahau kusubscribe pia kushare na wenzako waendelee kuzipata hizi ambazo wewe umezipata sasa hivi kupitia King Power TV. All day sisi tunakusogezea kile ambacho kinakuwa kinastahili, si ndio? Ehe, kwa tunakupaga kilo moja ya kile ambacho unakuwa unakistahili ili upate nafasi ya kuburudika pia kuenjoy, kufurahia na vitu vingine kama hivyo, si ndio? Na mbele yako ni Wema Sepetu akijaribu pia kufanya mazungumzo na waandishi wa habari, namna fulani hivi. Ndugu wangu, natembea na pisi.
Ulimkamata peke yako?
Yes, mtazamaji wa King Power TV, bado Wema Sepetu tuko naye na namna ambavyo unamwona akiendelea kujinadi mbele ya waandishi wa habari, si ndio? Yeah. Mambo ni mengi sana humu ndani leo kupitia siku hii muhimu kabisa kati ya Billnass Nenga na Nandy African Princess. You already know. Yes, okay. Wema Sepetu anapata nafasi ya kuingia ndani kama unavyoona. Na nimekuambia kwamba leo matukio ni mengi sana ambayo tutakusogezea kupitia King Power TV. Cha msingi uendelee kukaa na sisi pia na ku turn on notification ili uweze kuwa kwanza pale tu ambapo chochote kile ambacho kitakuwa kinasogea mbele yako uweze kupata nafasi ya kukitazama, si ndio? Unaweza ukatazama, amependeza vizuri kabisa. Ha? Alielekea katika ukumbi sasa hivi kushuhudia jambo kubwa sana ambalo linaenda kufanyika leo katika siku ya Billnass pamoja na Nandy African Princess. Yo, moja kwa moja anaelekea katika sehemu ambayo anaenda kupata kuponi yake kama vile ambavyo mchakato ulifanyika wa Millard Ayo na Mina Ali pamoja na watu wengine ambao waliweza kuwasili katika sehemu hii, si ndio? Ya, unaweza kuona namna ambavyo muonekano wake unaonekana na kuna tattoo hapa. Ha? Kwa mbali nimepata nafasi ya kuiona tattoo ambayo imeandikwa salam. Kama sio sala, hii ni sala. Yeah. Director yangu pia anaweza kuonyesha kwa uzuri kabisa namna ambavyo inasomeka, si ndio? Yeah. Kwa hiyo Mambo ni mengi ambayo yanaendelea sasa hivi kupitia King Paul TV. Cha msingi nilikwambia kwamba usisahau kusubscribe, pia kushare, kulike ili wenzako pia wapate nafasi ya kutazama hiki ambacho wanakuwa wanakitazama sasa hivi kutokea Mlimani City. Ya, na hizi kelele ambazo unazisikiza hapa ni sauti za mashabiki wa Irene Uwoya ambao wanazungumza nao, si ndio? Yeah. Okay. Irene Uwoya kuna mtu ambaye ameongozana naye pia hapa, anajaribu kuzungumza naye mambo kadha wa kadha. Yeah. Anazungumza hivi kuangalia mchakato wa kuingia ndani, si ndio? Yes. Nilikwambia kwamba leo nitakusogezea kile ambacho kitakuwa kinatokea katika viwanja hivi vya Mlimani City. Yeah. Naona anapewa koponi yake hapa. Yeah, anajaribu pia kuwasiliana na mashabiki zake kutokea viwanja hivi vya Mlimani City. Nilikwambia director Young Bear anaweza kuonyesha chochote kile ambacho kitakuwa kinaendelea hivi sasa, hususan humu ndani. Hapa kuna mchakato ambao unafanyika na final Irene Uwoya anapata nafasi ya kuingia ukumbini. Yes. Asante sana director Young Bear. Nadhani amekuonyesha namna ambavyo boss lady Irene Uwoya alikuwa ameingia humu ndani. Shuka sasa hivi ni Millard Ayo kutokea Clouds FM, mzee wa amplifier huyo. Yupo na Mina Ali.
Mambo yanaenda.
Yeah, so mwisho wa siku ngoja tuangalie namna ambayo tunaweza tukazungumza naye hapa, tukapiga naye story pia. Yeah, mtazamaji wa King Paul TV, huyo Millard Ayo akiwa ameongozana na Mina Ali kutokea Clouds FM. Hivi ndivyo ambavyo namna anavyoingia. Director Young Bear anaweza kukuonyesha namna ambavyo wanaingia hivi sasa kuelekea ndani kabisa. Yes. Hivi ndivyo ambavyo Millard Ayo na Mina Ali wanavyoingia ukumbini. Yeah. Yeah, unaweza ukatazama namna ambavyo wanafanya mchakato. Yes. Yes, unaweza kuona namna ambavyo wanaonekana hivi sasa. Yes. Huyo ni Millard Ayo pamoja na Mina Ali kutokea Clouds FM. Yes, nimekuambia mtazamaji wa King Paul TV sasa hivi cha msingi kuendelea kukaa hapo hapo, tuendelee kukusogezea matukio mbalimbali ambayo yanatokea hapa Mlimani City, si ndio? Mpaka sasa hivi kuna wengi sana ambao wamewasili, lakini mwisho wa siku point ya msingi usitoke hapo kupitia.